Haraka, nguo umevaa vibaya.
Nenda hapo kwa jamaa huyo hapo huyo. Sasa ushaanza nayo kunisearch, umeshaanza.
Subiri kwanza.
Hapana.
Hivi vijiko unapeleka wapi babu?
Hivyo vitakuwa vilikuwa sio mfukoni humu. Sio jana mwanao ndo kaniweka mfukoni humu.
Acha kumsingizia mtoto. Unapeleka wapi vijiko hivi?
Sasa mama Abu, mimi kweli nitachukua vijiko jamani, mimi vijiko mimi vya nini?
Kila siku ndani vitu vinapungua, mara kikombe, mara bakuli, mara sufuria, mara vijiko. Kumbe ukiwa na rosto zako za pombe unachukua vitu ndani unaenda kunywea pombe.
Mama Abu, mimi nitaiba kijiko cha nini jamani? Humo kuna vitu vya thamani vingapi? Mimi kweli jamani, mimi kweli mimi sio au itakuwa sio Abu huyu.
Acha kumsingizia mtoto bwana.
Abu, wewe sio unaweka vijiko kwenye mfuko wangu wewe?
Mke wangu. Uko poa? Naona mmetulia.
Tupo tu mume wangu hapa, naona kumekucha tena.
Basi mimi ndo natoka. Sami, uko poa?
Uko poa.
Afu kuhusu ile swala ambalo tumeliongea, nafikiri jioni kirudi tutalijadili vizuri.
Aya, poa, hamna tatizo. Ndio itakuwa vizuri kwanza.
Au sio?
Eh.
Usijali kwa sababu mimi nipo kwa ajili yako. Siwezi kukupinga.
Aya, poa.
Ila angalizo.
Ana michezo mingi mwanao huyu.
Singizia mtoto babu, sio vizuri.
Uja ameweka huyu mama Abu, mimi nitachukua vijiko mke wangu vya nini mama Abu?
Kakuwekea saa ngapi kwenye suruali yako na umevaa mwenyewe asubuhi?
Basi tutaliongea baadaye. Tutaongea hili swala baadaye. Sawa? Mimi ngoja nifike huko.
Alafu baba, kuna lile jambo la shule tunafanyaje? Maanake kila siku unaniambia kesho kesho.
Alafu we kila siku we shule, kila siku shuleni. Abu mwanangu utasoma. Sawa? Utasoma kila siku we shule, kila siku we shule. Mama yangu akasema
Alafu babu, hivi kwanza nimekuja kwenye hii nyumba hapa, kuna siku mtoto ameenda shule? Kwa sababu kila siku swala ni ada.
Mama Abu ataenda shule huyo, ataenda shule huyo.
Lini? Mbona mdanganya mtoto?
Ataenda Abu, mwanangu utaenda international, sawa? International baba. This no you is sawa.
Babu wewe acha kumdanganya mtoto.
Huyu atasoma huyo mama Abu atasoma. Niwaletee nini?
Biskuti.
Ya.
Mtoto mwangalie.
Hilo hata lisikuumize kichwa. Mimi tena lazima nimzingatie mtoto.
Basi mshinde salama. Ah, baadaye.
Karibu mwanangu.
Abe mama.
Hivi unaweza kuwa na mama kama mimi? Muone vile. Toa miguu yako hapo mimi nipite. Sasa ole wako babako aje, uanze kumwambia ujinga ujinga wako. Utanitambua tena huo ulimi wako huo. Utulize kama hivyo ulivyoufanya. Itakusaidia. Yaani leo mimi hapa nina bonge la surprise. Yaani ninavyokujua wewe, hey, ukilisikia tu utapenda. Yaani mimi nataka nikuzalie watoto mapacha. Sitaki hata kuchelewesha.
Unizalie mimi watoto mapacha.
Hey.
Sasa wewe mwenyewe ueleweke, hao watoto itakuweje? Hujawahi nionyesha unapoishi. Unadhani itakuweje na
Sasa wewe naye kila kitu nishakuelewesha, nishakupanga, nikakuonyesha mazingira yakoje, eh? Mimi mtoto wa baba. Yaani babangu ananilinda. Wao tu uzoee mazingira.
wewe babako sasa inabidi atambue kwamba wewe sio binti tena, wewe ni msichana. Alafu nikipiga simu yenyewe upokei kwa wakati.
Sasa swala hilo la simu. Yaani mimi mwenzio muda wa kulala babangu anachukua simu yangu anaondoka nayo.
Mungu shuka duniani utusaidie. Sisi walevu wimbo ya zamani. Yaani maisha magumu jamani, mbona hatuna shida na watu sie, tunakula maisha yetu. Mabaya mabaya sana, matatizo mabaya.
Mbona kila siku ukirudi umelewa?
Mbona unakuwa kama adui yangu hivi? Unaelekea wapi?
Nimetumwa na mama dukani.
Alafu wewe kila siku Abu, kila siku we shule shule shule. Hivi unajiona wewe kwamba ndo naijua sana elimu?
Elimu ndio ufunguo wa maisha.
Ufunguo wa maisha nini? Ina maana serikali iache kwa yani kuamini wewe ikupe hiyo ufunguo.
Kwa ndio maana ukipiga simu zako mimi nakuwa siwezi kupokea kwa kweli mpenzi wangu. Univumilie tu kwa hilo.
Okay, sawa, sio swala. Sasa kwa leo inabidi twende lodge.
Hivi wewe unipeleke ukoloji chumbani kwako kuna shida gani?
Wewe si unajua mimi naishi na washikaji, kwa hiyo ina maana leo mshikaji ana kipengele chake.
Yaani kule bwana mtu hawezi kujiachia, mtu mnapangiana pangiana muda. Mimi nilikuwa nataka hapa mtu ujiachie, wewe unaanza mambo ya loji. Au sikia. Naomba iwe leo, ila usizoee. Hautanipeleka kule tena siku nyingine. Yaani iwe leo isijirudie kijavaa. Hunipeleki tena kule mimi.
Lakini baba, hayo maneno yako kila siku naongea ndo hayo hayo.
Mwanangu, mbona unakuwa hivyo wewe siku hizi wewe? Eh?
Tatizo baba, wewe unathamini pombe kuliko elimu.
Nani? Mimi nasamini pombe?
Ndiyo.
Mimi sisamini pombe mwanangu wewe, mimi nitasaminije pombe nikuache wewe baba? Eh? Mimi nitakupeleka international mwanangu, utasoma, utaenda international, sawa? Umeelewa?
Sawa, lakini
Umeelewa Abu? Utakwenda international, tulia. International utakwenda mwanangu, sawa? Sijakaa kaa tu vizuri mwanangu, wewe international unaenda alafu mwanangu unaonekana una akili sana. Wewe huku unaenda?
huku nimetumwa na mama dukani.
Unaenda kuchukua nini?
Unga.
Haya nenda. Wahi kurudi. Nakwambia ukweli mwanangu, mimi mwenyewe nitakuhadisia maisha yangu nilikotokea. Haya nenda. Wahi sawa? Sawa baba. Wache maisha kutest test. हमको है हमारी प्यारी प्यारी दुनिया है हाजी है किसी अब्दुल सादी दुनिया है हाजी जिंदगी चलियो से कितना क्या kerona lote lote ah India hiyo asna siko haste haste lona lote lote.
We babu! Sasa hizi kelele za nini kwani? Kwa hiyo mume wangu leo ndo umeamua kurudi na hichi. Kwanza asubuhi umeondoka hapa nyumbani hujaacha chochote. Haujui mwanao amekula nini? Kutushindisha njaa, kutulaza njaa.
Mama Abu.
Hivi hata samaki za 1000 kweli umeshindwa kubeba mume wangu.
Sasa Mama Abu, mimi nitafanyaje? Ndio maana mimi huwa nachukua vijiko hapa kwenda kuviuza kule ili mpate hela ya kula. Sasa mimi nitafanyaje? Hebu nielekeze mimi nitafanyaje? Ndio maana sisi wanaume tunapata shida kubwa duniani. Haya mambo haya ni magumu, mnatusumbua.
Kumbe vitu ambavyo umenunua umeweka ndani ndio hivyo hivyo ambavyo unaenda unavitumia kuleta chakula. Wewe ni muongo.
Mambo yamekuwa magumu mke wangu. Mambo yamekuwa magumu sana. Yaani maisha yamekuwa magumu. Sasa mimi nitafanyaje sasa bwana? Hata basi chukua hata hivyo. Hata kijiko nakuja chukua sabufa. Naondoka nayo naenda kuuza. Ah, nishaona mnanisumbua.
Na kuoa mke wangu, na kuoa sina kupenda si ndo ndoa yenyewe ndo hii. Hii ndo ndoa yenyewe, ndo upendo huu wa ndoa.
Mama, Mangi kashindwa kutukopesha. Kasema hivi mpaka ulipokopa ulipe ndo ukopeshwe tena.
Unaona sasa? Unaona kinachotokea?
Wewe ulikuwa wapi?
Nilienda dukani unga.
Umeenda kuchukua nini? Umeenda kwa Mangi gani? Yule wa kushoto pale au pale kulia? Ungeenda Mangi yule wa chini kule Abu yule kidogo yule anamjua Mungu, tungepata hata kilo 3. Mama Abu, mwelekezeje mtoto huyu basi? Wewe unamwelekeza Mangi gani aende?
Babu, mimi ningefanya nini na wakati haujaacha chochote nyumbani?
Mama Abu yule Mangi wa kule yule mtu wa Mungu. Yule ukienda tu shimboni shafo.
Kwani muagize mtoto kukopa unga? Lakini imeshindikana.
Mimi silichukua kijiko hili nikauze.
Mimi nimechoka hilo. Nimechoka mimi.
Wewe ndo chanzo, wewe ndo tatizo.